Na wamama wengine kwenye ndoa zao huwa washirikishwi vitu na wame zao, na wamekuwa wanaumia, kwa nini mimi mume wangu anishirikishi? Sikiliza, wengine hamshirikishwi kwa sababu unakuta kila mume wako alipokuwa anakushirikisha juu ya mambo yake ya uchumi, juu ya hela alizopata, ndio kipindi ambacho wewe ulimuinukia na mahitaji yako ya kwenda kusuka vikoba, sare za sherehe na mambo mengine kama hayo. Kwa mume wako anakugundua, anasema mke wangu anapenda kutapanya hela. Kwa anachokifanya akipata hela akushirikisha na kuficha. Kama mwanamke ndani ya nyumba yako lazima uwe na hekima ya hali ya juu. Mume wako anapokushirikisha juu ya fedha alizonazo, usiwe ndio wakati wa wewe kumletea mahitaji ulionayo. Ni kweli una mahitaji, lakini muombe Mungu akupe hekima ya namna ya kuyawasilisha mbele ya mume wako katika lugha ambayo si ya kutapanya, ila ni katika lugha ya kujenga. Hapo utaona mume wako anakushirikisha kila kitu kinachohusu uchumi wake. Lakini ukiwa ni mtapanyaji, hutoshirikishwa, utakimbiwa.